Ya mama jinsi ambavyo inakuja kubomoa, inakuja kuharibu mahusiano yetu. Eh? Endapo ingekuwa ni kitu ambacho kinakuja kujenga mahusiano yetu, mashallah ningesikiliza, lakini sasa ni kitu ambacho kinavunja mahusiano yetu. Wewe unadhani naweza nikasikiliza kauli ya mama? Siko tayari kumuunga mkono kwa sababu ananiharibia furaha yangu.
Serious.
Doris, mimi nakupenda sana.
Si unanipenda mimi? Na unanijali.
Sana Doris.
Pia nakuamini. Alafu kwenye huu mwendo mapenzi haya, yaani mwisho wake wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho.
Ah, mimi nitakucheki maana kuna sehemu naingia mara moja. Ah, nikishatoka nitakucheki. Haya. Ah, mjomba.
Ya, mjomba. Karibu.
Asante kwema.
Ah, nimshukuru Mwenyezi Mungu bwana, mambo yanaenda. Karibu sana mjomba wangu.
Unaendeleaje hapa? Naona unafuafua.
Na nguo hizi tunajua tangu jana hizi nimezifua sema zilikuwa hazikauka vizuri. Kwa hiyo hapo ndo nimeona acha tu nizianike zibaki kama hivi kukauka.
Ah, kweli mjomba.
Vipi lakini nyumbani familia?
Ah, familia hatujambo mjomba.
Watu wazima.
Mjomba, kuna na kitu nitaka niongee na wewe. Unajua tayari mimi nishakuwa mtu mzima sasa.
Najulikana.
Eh?
So hata mimi mwenyewe mimi na wewe mkubwa sema ndio hivyo tumezaliwa na mama yako tumbo moja.
Kweli.
Niambie mjomba.
Mjomba bwana, unajua kuna vitu vingine ambavyo dada yako mimi anavifanya kikweli havinipendezi na sio vizuri kwangu. Kikweli havinifurahishi mjomba. Dada yako anachonifanyia sipendi na sio kitu kizuri. Unajua mjomba, hata kama unamfanyia kitu, mfanyie mtu kile kitu ambacho wewe mwenyewe unapenda kumfanyia, kitu ambacho kitakuwa ni furaha kwake na sio majonzi. Unajua mimi toka nimwambie mama kuwa mimi nataka kuoa, alipingana sana na hilo swala. Yeye anadai anataka nioe mwanamke yule ambaye amempenda yeye, kitu ambacho hakiwezekani mjomba. Mimi siwezi nikaoa mwanamke ambaye mimi simjui na sina hisia naye. Eh? Hilo kweli inakuja mjomba?
Mjomba, haiwezekani. Lakini mjomba, dadangu mimi namjua vizuri sana tu. Hawezi akakikataa kitu kwa sababu. Yaani from nowhere tu akae akikataa kitu bila kujua kwamba kitu kipo hivi kipo hivi kipo hivi na kwa sio kweli. Mama yako amekukatalia huyo msichana kwa sababu gani? Na amekukatalia msichana kwa nini? Akakuchagulia msichana mwingine ambaye anaona kwako ndiye mwanamke mzuri ndio ambaye unafaa unaweza ukakaa naye kwa ambavyo yeye anahitaji na anataka. Sasa unaposema kwamba mwanamke ambaye hauna hisia naye,
Sasa mjomba, nao nataka kuongea nini tena?
Sio nataka nikwambie, sikiliza kwanza nikwambie kitu kimoja mjomba. Au sio bwana? Yaani hapa duniani kitu ambacho cha kwanza kuthaminiwa au kuheshimiwa ni mama. Yaani mama ndio kila kitu.
Mjomba, unajua kuna msemo waliosema kwamba mjomba ni mama. Leo ndo nakuja kuamini.
Sasa
Basi mjomba, mimi acha niende.
kumbe kile kufikiria na kujua kwamba mjomba ni mama unao, ila kwamba kufikiria mzazi wako kitu ambacho anakuambia ni kina maana gani kwako au kukujengea nini, unashindwa kukielewa.
Basi sawa mjomba.
Mjomba wangu ule.
Ah, ule nanio Chadi.
Anamuita Mwanangu ana kipengele kwa sister. Yule bwana anataka kuoa. Lakini kama anataka kuoa, sister yule mwanamke ambaye anataka kumuoa mwanae hamtaki. Yaani hamtaki hata kidogo. Jana kaja pale nyumbani pale mwanangu analalamikia sana. Da, mimi nikaona kama yani mimi mwenyewe nipo upande wa sister kwa sababu mwanamke yeye anamuelezea mimi simjui, sije kumuona yani nimeshindwa kabisa kumuelewa. Yaani da. Kuna kipengele kikubwa sana yani mwanangu.
Sasa sikia mama. Ujue huyo binti ambaye anataka kumuoa au mpenzi wake, mimi namjua.
Unamjua?
Ndio, binti mmoja hivyo namuita Doris.
Doris.
Mtoto wa mzee Chande.
Kumbe unajua mimi nilikuwa simjui kwa sababu jana alipokuja pale kunielezea mimi nilikuwa sikumuuliza, alafu mwenyewe kaja pale yani.
Yeah. Kwa hiyo sister yako amemwambiaje?
Sister nikamwambia bwana mwanamke hataki. Hataki kabisa.
Alafu kingine, unajua mapenzi mwanangu haingiliwake. Sawa. Mahusiano haingiliwake. Yaani mimi nahisi kama mkubwa wake angempa uhuru tu. Angempa nafasi, sio kumbana kama hivyo. Mapenzi haingiliwi bro.
Da, yule sister yangu mwenyewe bwana.
Umeona? Jamaa kama amependa. Hapo je, mapenzi ya mahusiano yameanza kitambo sana.
Sasa hapo sasa issue sister mimi sika Mkene mimi mwanangu nimeshindwa hata jibu, yani sielewi sasa mpaka ni najibu gani kichwani kwangu.
Du.
Kipengele kikubwa sana.
Maisha yao bwana. Nikizangu game tu hapa.